To address mambo ya insecurity, tunahitaji heavy presence of police along Uganda, along Pokot Turkana border. Heavy presence of police. Right now tuko na weak presence. Tuko na wale polisi watatu kwa station, watano kwa station. Hao watafanya nini? Hakuna. Alafu kuna cash crop nyingine tumesahau. Unajua hii cash crop ya leadership imesaidia sehemu nyingi. Central Kenya imepata presidents mara tatu, wameinuka. Kalenjin kweli tumepata mara moja ili tusaidia, lakini kama jamii ya Pokot tunahitaji viongozi kwenye serikali kuu. Hii community for the last terms haijapata waziri, haijapata minister. Tunahitaji minister, tunahitaji minister. Pia Mheshimiwa Speaker, tunahitaji affirmative action kwa employment ile inaitwa deliberate action. Deliberate. Tunahitaji isemekane tu watoto wa Pokot 1,000 walimu waandikwe. Hivyo hivyo kwa police, kwa military yote tu tupate pia affirmative action. Vile ulisema za zile, kuna sehemu ziliacha nyuma tangu tupate uhuru. For example, Kacheliba. Kacheliba was not part of Kenya until 1970. So ukiona hiyo 10 years ama 13 years ya independence, hatukukuwa Kenya. Tukaingia Kenya tukaachwa tena. Tumeacha tena miaka zingine kama 30. Tulikuwa incorporated into Kenya around 2 or 3 wakati CDF iliingia. That's the time tumeanza kufanya kazi. So bado tunahitaji hiyo deliberate action ya kuinua sisi. Pia Mheshimiwa Speaker, ongelesha wa Kenya. Wewe unajua tabia ya UNET. Unajua tabia ya wale watu wanazingira Raila. Raila na hiyo usi wake akipata kazi na cartels gani watarun Kenya? Sina kina Junet. Kenya itakaaje? Hata huyu mama wetu, mama ama nyanya wetu Martha Karua, si ni mtu tu atateswa. Atateswa. Kwa hivyo wewe for a long time you have been very neutral. Hata kwa hiyo bunge umerun bunge smoothly bila kupendelea, you know all of us. Ambia watu pande ile ni kuna wakora. Kama Msomali anaweza pata kazi Kisumu, sio ni mkora hali ya juu ya Somali? Eh? Kama anaweza toka Mogadishu akuja apate kazi Kisumu. Eh? Si ni hatari? Eh, na huyo ndio sasa ataongoza, sio Martha. Sababu Raila atakuwa akilala. Eh. Kwa hayo mengi nashukuru, asanteni.
Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati. Shukran.